Inabidi uwe na uwezo wa kumheshimisha Mungu hata wakati mgumu. Watu wengine kuna baadhi ya dhambi anasema kabisa, hata ungekuwa wewe unafikiri ingekuwaje? Hata ingekuwa wewe usingeweza. Unafikiri ungekuwa wewe ingekuwaje? Yusufu, tukikutana mbinguni, kuna baadhi ya watu atawashangaa. Atasema, kumbuka mimi nilikutana na mke wa bwana wangu au bosi wangu ambaye ni mke wa Potifa. Huyu mke wa Potifa akawa anasema na Yusufu siku kwa siku. Na kumbuka Potifa alimfanya Yusufu kuwa bwana kwenye ile nyumba, akaweka vitu vyote mikononi mwa Yusufu, akawa na kibali. Sasa huyu mwanamke akawa anamwambia Yusufu siku zote, lala nami, lala nami. Yusufu akasema, mimi hata kuongea na wewe sitakuwa naongea na wewe. Akawa hata kuongea naye haongei naye tena. Siku moja akasema, kuna kazi moja uifanye huko, ufanye kazi. Yusufu akaingia katika ndani kufanya kazi zake. Yule mwanamke akaja akamwambia, leo ni leo, lala nami. Ndipo saa Biblia inaniambia Yusufu akamwambia, bwana wangu ameniweka juu ya nyumba yake na akaniambia vitu vyote ni halali kwako isipokuwa mke wangu. Ndipo Biblia inaniambia yule mwanamke akataka kumkamata Yusufu kwa nguvu. Yusufu akasema, ni bora niache shati kwako, mimi nikimbie zangu. Sasa mtu mwingine angesema, ungekuwa wewe ungefanyaje? Katika mazingira hayo ungekuwa wewe ungefanyaje? Ningekimbia kama Yusufu. Mwambie jirani yako, ningekimbia kama Yusufu. Biblia inatuweka wazi, inasema ikimbieni zinaa. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Useme imenikuta katika mazingira fulani, ikimbie. Kukimbia sio unyonge. Kimbia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo Yusufu akasema, siwezi kufanya ubaya huu nimkose Mungu. Kumbe mtu wa Mungu uliyeokoka, unapoona mazingira yote yanakunyemelea ili ufanye dhambi, yamekusudia umkose Mungu. Mtu ambaye anaweza kufanikiwa ni yule ambaye Bwana yuko pamoja na yeye. Mungu anapokuwa pamoja na wewe, ndipo saa ujapopita katika maji hayatakugharikisha. Ukipita kwenye moto hautateketea, ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Siku Bwana akiondoka kwako, ndipo saa inatokea nini? Hata ukipigwa na mtoto mdogo unaweza kupoteza. Mungu anataka abaki kuwa na wewe ili uweze kufanikiwa siku zote kwa jina la Yesu.
Amen.